Awabariki na kuwalinda. Mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Kwa hivyo nendeni mkayafunze mataifa, muyabatize yote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwafunze wafuate yote niliyowaamuru, na niko pamoja nanyi daima hadi mwisho wa dunia. Amen.
Amini, amini nakwambia, niko hapa kuzungumza na wewe, kuweka rekodi sawa na kuweka vitu fulani sawa. Sio kwamba nakuwa na ujuzi sana wa kujua vitu vingi, hapana. Kwa vile nilivyobahatika kuvijua, basi najaribu kushare na wewe.
Injili ya Yesu Mwokozi ni uwezo wa kimungu huleta wokovu kwa kila aminiye.
Niko hapa kuzungumza kuhusu kitu kinaitwa Injili. Injili ni nini? Kwa definition ninayoifahamu mimi, Injili ni uwezo wa kimungu uletao wokovu. Injili ni uwezo wa kimungu uletao wokovu. Hii ndio definition ambayo mimi naifahamu. Sasa narudi katika misingi na ufanisi wa Injili. Injili inafanywa na nani? Binafsi nafahamu kila yoyote anayefanya Injili ataitwa mhubiri. Mhubiri ndo ana tamaduni ya kufanya Injili. Wengine watamuita mwinjilisti. Tafsiri halisi ya mhubiri anayefanya Injili anaitwa mwinjilisti. Na anakuwa na mission moja maalum tu, kutoa watu kwa shetani na kuwaleta kwa Mungu kupitia jina la Yesu Kristo.
Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Tusiwe wagumu tena, binadamu sikieni. Tusiwe wagumu ndugu zangu.
Lakini Yesu yu hai. Yesu ni uzima. Hata makaka anajua, hata shetani anajua, hata anajua, pepo anajua, majini wanajua. Haleluya, haleluya! Majini, shetani, wana. Oh, haleluya, wanajua. Hii ni habari njema iletayo amani kwa wote.
Laiti kama ungalijua leo yale yaletayo amani, lakini sasa yamefichika usiyaone. Maana siku zinakuja ambapo maadui wako watakuzungushia ukuta, watakuzingira na kukuvamia kutoka pande zote. Watakuangamiza humo wewe na watoto wako, hawatakuachia hata jiwe moja likisimama juu ya jiwe jingine, kwa sababu hukuutambua wakati uliofaa.
Injili yenye uwezo wa kimungu ilikuja maalum na Yesu Kristo mwenyewe. Alishuka duniani kupitia Bikira Maria kwa kikao kizito kilichofanyika juu mbinguni, kikihudhuriwa na wale watu wote walioko mbinguni. Wakaweza kufanya kikao kizito. Ni nani atumwe aje kuokoa wanadamu? Akatumwa Yesu Kristo, ambaye alikubali binafsi kwamba anataka kuja kuwaokoa hao watu kwa misheni ambayo ni lazima ikamilike kwa njia ya msalaba. Hivyo basi, Injili ikaja duniani na kwa malengo hayo.
Injili sahihi ya Yesu Kristo kwamba yeye pekee ndiye Mwokozi na hahitaji kisaidizi chochote, hahitaji torati, hahitaji sabato, hahitaji kutawadha, hahitaji kingine chochote. Yeye ndio utakaso wenyewe, yeye ndio uzima wenyewe, yeye ndio uponyaji wenyewe. Yesu anajitegemea.
Ni takriban miaka 2000 imepita mpaka sasa. Kumekuwa na njia mbalimbali zikitumika kuieneza Injili kwa vikwazo mbalimbali. Lakini njia zote zimekuwa zikifanya vizuri, na watumishi wote waliotumwa na Mungu kuokoa vizazi mpaka vizazi wamefanya kazi njema sana sana sana. Tuwapongeze wale wote waliojitoa kuhubiri Injili ya kweli. Tuwapongeze wale wote waliojaribu kulitetea kanisa na kuitetea Injili pamoja na Mungu mwenyewe. Lakini lengo halisi la Injili kwa mwanadamu ni kubadilisha maisha yake ya rohoni na kuutengeneza utu Ndani ya Roho. Sasa hivi karibuni kumeibuka dhana mbalimbali, kumeibuka tafasiri mbalimbali. Wakristo hivi sasa ni wengi.
Sikuyajua kama ndivyo yalivyo mpaka Roho aliponionyesha shetani navyojua kujigeuza kama malaika yule wa nuru. Mejigeuza, mekuwa rangi nyingi, mejiingiza kwa siri kanisani. Watu wa Mungu wao bila kujua hata wameanza kumuabudu. Waraka wa Yohana ule wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, azitendaye dhambi ni wa shetani, yeye alizitenda tokea mwanzo. Tunao watu wengi makanisani, kutenda dhambi kwao sio tishio. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani?
Wale watu wamekuwa wakitengeneza mazingira mepesi ya kuamini kwamba kinachofanyika kwenye Ukristo ni chepesi na rahisi sana. Najaribu kunyambua kidogo mimi ninavyofahamu Injili na ugumu wake, kwa sababu kuna watu imewakosti maisha. Ili kupatikana Injili, Kristo mwenyewe ilimlazimu kwenda msalabani. Haikuwa jambo jepesi pale Yesu Kristo anapomuomba Mungu kwamba ikiwezekana kikombe hichi kimuepuke. Ilikuwa ni maamuzi magumu ambayo Yesu Kristo kama Mungu halisi na mwanadamu halisi aliyachukua wakati akielekea Goligota kwa ajili ya kufanya yale maagizo ya Mungu. Na baadaye, baada ya yeye kusulubiwa na kuumizwa sana na kufa na siku ya tatu kufufuka, ambapo ndani ya hizo siku tatu pazia la hekalu lilipasuka, giza lilitanda, mambo mengi yalifanyika, akashuka kuzimu, akachukua ufunguo wa kifo na mauti kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu, na hatimaye kufufuka na kupaa kwenda mbinguni, akiwaambia wanafunzi wake atawaacha mpaka msaidizi atakapokuja ambaye ni Roho Mtakatifu, ili wawe tayari kwa ajili ya kueneza Injili. Ilichukua takribani process kidogo. Huwa nashangaa sana leo napoona mtu ananyanyuka tu na kuambiwa kwamba Mungu kanituma akafanya hiki na kile, ataleta ajenda 1 2 3. Si wakosoi, ila nataka kuweka maana halisi ya Injili ninavyoifahamu mimi.
Na wahubiri nao sio kidogo, ni washirika kumbe ni wake zao. Wamewakuta watu wamesimama, wanawaangusha wawaibie. Wanahubiri ujumbe wa kutoa, wanasahau toba ya msamaha. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Na makanisa mengine ya ajabu, wokovu wa Yesu wanaukataa. Kulewa pombe kwao sio ajabu, hata mchungaji anaibariki. Ukiwaambia wewe umeokoka, wasema hiyo siyo imani yao. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani?
Sasa basi, kuna nyakati nyingi zimetokea chini ya ulimwengu. Kuna sizoni nyingi zimejitokeza ambazo watu wamefanya vitu fulani fulani kwa ajili ya hii hii tunayoita Injili. Lakini tu nikujuze ya kwamba sio jambo jepesi kuitafsiri na kuiishi Injili, kwa sababu Injili ni sacrifice ya maisha ya mtu na mtu. Kama mwenyewe Yesu Kristo alikwambia inakupasa kujikana, yeye mwenyewe akafa msalabani, waliomfuata nyuma yake na wenyewe wakafa vile vile kupitia Injili hii hii. Wewe ni nani sasa ufanye Injili katika mtindo ambao wewe umerelax, umestarehe, umesacrifice? Habari njema sio habari ambazo watu wengi wanazipenda. Habari njema ni habari ambazo watu wengi wanapingana nazo. Kwa takwimu hizo nikiziangalia na nikija kuangalia hichi kinachozaliwa sasa hivi, naona ni tofauti sana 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 sana.
Giza na nuru zina shirika gani? Toeni giza katikati ya nuru, tumuabudu Katika roho na pia kweli. Yesu ni kweli tena ndiye uzima na njia ya kutufikisha mbinguni. Mungu ataka sote tumuabudu katika roho na pia kweli.
Kumekuwa na mitume na manabii wengi sana, ni uamsho mpya, ni vizuri sana kwa sababu wanakuwa wanafanya vitu ambavyo vinamtangaza Kristo na injili kwa ujumla.
Ewe shetani, pepo uliye mchafu, na kuamuru kwa jina lake Yesu, toka ndani ya kanisa lake Mungu, uende kuzimu ukachomwe moto. Tumegundua ila na njama zako, tukuabudu wewe ni kama nani? Tunaye Mungu Baba yetu Yehova, sifa utukufu ni wake milele.
Roho wa Bwana yu pamoja nami, kwani amenituma rasmi niwaletee maskini habari njema. Amenituma niwatangazie wafungwa kwamba watapata uhuru, vipofu watapata kuona tena. Amenituma niwakomboe wanaoonewa na niutangaze wakati ambao Mungu atawaokoa watu wake.
Tumesema Kristo ndo injili yenyewe. Tunapozungumza injili tunazungumza nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu tunazungumza Imanueli. Imanueli ni Mungu pamoja nasi. Yesu tafsiri yake anayeokoa. Anaokoa nini na kwa nini aokolewe mtu? Mtu anayeokolewa ni wazi anakuwa kwenye tatizo ama janga fulani ili aokolewe. Tunaposema injili ni uwezo wa kimungu uletao wokovu. Wokovu ni jambo ambalo linakuja kwa mtu ambaye yuko kwenye tabu fulani, anahitaji unafuu ili atolewe kwenye lile tatizo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuwa rescued na nguvu ya Mungu, uweza wa kimungu, mamlaka ya kimungu.
Kumbuka miaka 2000 iliyopita zamani, Yesu aliposhuka kuzimu akakunyang'anya ufunguo, funguo za mamlaka. Nasema nimechoshwa na mambo yako wewe shetani, nipishe nipite. Wewe ulimwasi Mungu, nipishe nipite, uliwadanganya Adamu na Eva, sogea.
Kwa nini nimesema haya? Nimesema haya kwa sababu now times tumekuwa tukichukua ajenda nyepesi nyepesi tukizifananisha na ajenda nzito. Huwezi kuchukua ajenda nyepesi ukaiweka kwenye mizani na ajenda nzito. Kijana mwelevu ndo mzee mwenye busara. Hauwezi kuwa mzee mwenye busara kama ulikuwa kijana mpumbavu. Vijana wengi tumetumika kwenye upumbavu kwa sababu sio werevu. Werevu maana yake ni kijana mchangamfu. Mzee ubongo wake umefika tamati ya kufikiri. Akiwa mzee mwenye busara, maana yake alivyokuwa kijana ubongo wake ulitumika kufanya kazi vizuri sana kwa werevu aliyekuwa nao. Mapinduzi, kila jambo jipya lililetwa na vijana. Hata huyo Yesu wakati analeta injili alikuwa ni kijana wa miaka 33. Baada ya kuyazungumza haya, anakuja kwenye kalia ya muziki pamoja na injili kwa ujumla.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na tena neno huyo alikuwa ni Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, mwana-kondoo. Yohana alimwona amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aliitwa Neno la Mungu.
Watu wengi wamekuwa wakipishana na hiyo injili kwenye nyakati za sasa, wakiangalia kama kitu chepesi. Ndio maana wengine wanakuambia Mungu anaangalia roho, lakini unaweza ukaishi hovyo nje, lakini roho yako ikiwa na njema tu, wewe basi unakuwa na mwokovu na unaweza kusema jambo. Hapana, sio kila anaweza kuitafsiri injili kwenye Biblia maana yake yeye ni mwinjilisti. Hapana, mwinjilisti una miiko yake, una tabia zake na una sifa zake. Ili uweze kuwa mwenye injili ni lazima uweze kujikosoa wewe mwenyewe kwanza.
Tulikuwa walevi kuliko wewe, Yesu ni Bwana. Tulikuwa wajanja kuliko wewe, Yesu ni Bwana. Tulikuwa vibaka kuliko wewe, Yesu ni Bwana. Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana. Ametutengeneza Yesu. Yesu ni Bwana. Kaingia gharama Yesu. Yesu ni Bwana. Malaika wanaimba huko mbinguni. Yesu ni Bwana. Wanaimba wakisifu na kusujudu. Yesu ni Bwana. Wewe ni nani hata upinge hayo? Yesu ni Bwana. Hata kama ukipinga shauri yako. Yesu ni Bwana. Ukatae ukubali shauri yako. Yesu ni Bwana. Hata Nabii Musa alitabiri. Yesu ni Bwana. Yohana Mbatizaji alitabiri. Yesu ni Bwana. Nabii Isaya naye alitabiri. Yesu ni Bwana. Mungu mwenyewe ameyathibitisha. Yesu ni Bwana.
Kanisa lenye uhai, jambo la kwanza kabisa ni ibada inayoendeshwa katika hilo kanisa. Ibada inaashiria uzima au uhai wa kanisa. Ibada zenye Mungu zina dalili ya kutosha kumwona Roho Mtakatifu akitembea, kwa sababu kila ibada ambayo Mungu amehusika, Roho Mtakatifu anajithibitisha ndani ya ile ibada.
Ujiangalie wewe mwenyewe kama hauko sawa. Ndo tafsiri ya injili ya kwamba injili ni uweza uletao wokovu kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani pia. Ianze na wewe hiyo injili, then ije kwa watu wengine. Napozungumza makala hii napambanua wale wanaoimba na wale wanaosimama mbele za watu kuisema hiyo injili kama injili. Siko hapa kurekebishana, niko kutafsiri dhana halisi ya injili.
Lakini Moses Kulola ni kichaa wa Yesu kwa kuinena Injili. Haogopi. Haogopi na hana upendeleo. Hunena Injili kwa wote, huwaombea wote. Hana uso, hana imani ya tofauti na mwingine. Haulizi dini ya mtu, haulizi. Moses Kulola hutazama kila yeyote mwenye kumtaka Mungu juu ya shida yake.
So nilianzia mbali ili nije kwenye maana hii. Tunapoita muziki wa injili ni lazima uwe umejitosheleza kwenye hicho nachokisema kwamba injili iwe na uweza wa kimungu ndani yake.
Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Wote wapate kuyajua. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema.
Sasa injili yenye uwezo wa kimungu ndani yake ni lazima iwe na kemea. Wimbo wako unapoita wa injili lazima uwe unaweza kukemea na kuonya matatizo fulani, lakini pia uweze kukukemea wewe mwenyewe.
Ujichunguze mwenyewe roho yako, kama imepata kibali mbele zake, ndipo uonye na wengine ndugu zako.
Ndio unaweza kuwa wimbo wa injili. Sasa kwa sababu tayari tumeshajipambanua na kuita muziki huu ni muziki wa kiinjili ambao unakuwa umebeba vitu vingi ndani yake. Mimi binafsi hupendelea kuita muziki wa imani ya Kikristo ambapo ndani yake kuna injili,
Chaka mchaka, kimbilie Yesu. Chaka mchaka, wewe mwenye dhambi, ufanye haraka, nafasi ni leo, epuka hatari, usiangamie.
kuna inspiration,
Najua Bwana utafanya mlango pasipo na mlango. Najua Bwana utafanya njia pasipo na njia.
kuna testimony kwa maana ya shuhuda,
Ninamkumbuka mama mmoja aliyekuwa na watoto 7. Alikuwa akimcha Mungu, akimwomba mchana na usiku. Ulipita muda sijaonana naye, nikamua niende nimtembele. Nikamkuta mama mjane amechoka, macho yamevimba kwa kulia.
kuna temptation kwa maana ya majaribu,
Mapito kwa mjana anaponyang'anywa mali.
Mapito kwa wanandoa wanapofarakana. Mapito kwa wasomi wanapofukuzwa kazi. Mapito kwa wachumba wanapodanganyana. Duniani kuna mapito ambayo kweli wanadamu wanapitia. Kweli mapito yanakatisha tamaa, kweli mapito yanavunja moyo.
Alafu kuna pambio, kwa maana ya nyimbo zinazofanyika ndani ya ibada.
Wanguruma kama radi. Yeye ni Bwana wa vita, yuko hapa usiku wa leo. Uliumba pasipo wewe kuumbwa. Wewe ni mfalme, milima yayeyuka.
Hizi nyimbo zote mimi naziita nyimbo ambazo zinaimbwa na watu ambao wako kwenye imani ya Kikristo. Kuna kwaya hapo ndani yake, kuna waimbaji binafsi, kuna bendi, kuna vitu mbalimbali mpaka nyimbo za asili.
Batata kusuma mbahura bamyetu kusuma ndaruse bangwangu mwe kusuma mungure banjuba mwe kusuma mungure mupindwike uburosi bwafiki mupindwike ubwana bwafiki mupindwike masieto mofiki mupindwike tulindwana twafiki batata amalaja gafiki bangwangu mwe uburusi bwafiki bangwangu mwesa kusuma mungure mwe batata mwesa kusuma mungure mwe.
Ili iweze kufika kwenye hiyo level ya injili ni lazima iwe na sifa hizo. Nimejaribu kusema na nitasema huko mbele, nitafafanua zaidi kwenye makala kama hii ambayo inaweza kutupambanulia na kututafsiria nini halisi, nini kisicho halisi.
Nilinda ni wewe. Tangu mawio machweo aliyenipa huo mwangaza ni wewe. Nyakati za huzuni, furaha zote unanipa amani. Na milimani, mabondeni kote unakuwa nami. Nchi ya ahadi ni nzuri, imejawa na asali. Mwisho wa njia ni nzuri kuliko mwanzoni.
Leo nilikuwa nazungumza sana kuhusu injili. Next time najaribu kugusa huo muziki unaohusishwa na muziki wa injili. Kwa nini tuujue na kwa nini tusiujue? Kwa nini tuuchambue na kwa nini tuuelewe? Kwa nini tuufanye na kwa nini tusiufanye? Tulipo tumefika kwa sababu hatuambiani ukweli. Kuna kazi tumewaachia wazee tukiamini ni kazi zao, wakati ni kazi za vijana. Kuitangaza injili ni kazi ya kijana. Mzee kazi yake ni kuona maono. Siku zitakuja ambazo utajiuliza wewe mwenyewe ulisimama wapi. Tuache sana kushabikia vitu vya kipumbavu kwamba kila mtu anaweza kuamini anachokiamini kwenye njia anayoiamini. Je, umewahi kujiuliza mpaka wewe umekuwa Mkristo, ni nani ameyatoa maisha yake kwa ajili yako? Ni nani ametoa muda wake kwa ajili yako? Ni nani amevuja jasho kwa ajili ya injili kufikia wewe? Unapaswa kujiuliza maswali ya msingi sana na kuheshimu muda wa mtu aliyejitoa kwa sababu ya injili iliyokufikia wewe. Injili ni kitu cha thamani.
Injili ilipoanza, ilianza kwa mateso, wengi walidhihakiwa na wengine kuuawa. Injili ilipoanza, ilianza kwa mateso, wengi walidhihakiwa na wengine kuuawa. Bartolomeo wa pili alichubuliwa ngozi, wakamuweka juani, mateso aliyapata. Bartolomeo wa pili alichubuliwa ngozi, wakamuweka juani, mateso aliyapata. Kisha wakaliandaa tenki kubwa la mafuta, yale yaliyochemka wakamtupia humo. Kisha wakaliandaa tenki kubwa la mafuta, yale yaliyochemka wakamtupia humo. Na mwingine Stefano aliuawa kwa mawe, hao waliomuua kwa sababu ya Injili. Na mwingine Stefano aliuawa kwa mawe, hao waliomuua kwa sababu ya Injili. Na mwingine Yesu Kristo, huyo ni mwana wa Mungu, naye alisulubiwa kwa sababu ya Injili. Na mwingine Yesu Kristo, huyo ni mwana wa Mungu, naye alisulubiwa kwa sababu ya Injili.
Naam, Injili imeanza kwa mateso, kwa machozi, jasho na damu. Kuna watu wamefungwa jela, kuna watu wamenyongwa, wamekatwa vichwa, wamechomwa moto, wamepigwa risasi, wamekatwa mapanga kwa sababu ya Injili kufikia wewe. Injili sio jambo la mchezo. Wengine wametengwa na ndugu zao, wengine wameachwa kabisa, wengine hawajijui na hawajui hatima ya maisha yao kwa sababu ya hii inaitwa Injili. Injili ni jambo zito. Wako ambao wamepoteza viungo vyao kwa sababu ya Injili, kupanda milima, kuvuka mito, wakati mwingine kupita baharini kwa sababu ya Injili. Wameyatoa maisha yao kwa ajili wewe uwe Mkristo. Episode inayofuata tutaona namna Injili ilivyoanza na mateso waliopitia Wakristo. Wakina Bartolomeo wa pili walivyochunwa ngozi, kuvuja damu, kuwekwa juani na kuwekwa katika pipa la mafuta yaliyochemka sana. Hayo ni mateso yanayoambatana na Injili.